Daktari Ruth Laiboni ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Sugu, katika mkutano na wanahabari kabla ya kongamano, alifichua changamoto ya kuibuka kwa magonjwa na milipuko katika kaunti ambazo hazikuwa na idadi kubwa ya maambukizi kuwa yameongezeka. Daktari Laibon alisema wameona ongezeko la visa katika kaunti za Samburu, Mandera na Garissa.
We begin to see counties, especially those that were traditionally not mentioned around HIV, like Samburu County. We begin to see the cases spiking up in even the far north, far, far northern part of the country. We have Mandera coming up. We have counties such as Garissa. While the cases are few, we are concerned that if nothing happens, those few cases, if they remain unchecked and people don't access treatment, then we would have a challenge.
Daktari Laibon alisema viwango vya wanaume na wavulana wanaotumia ARVs ikilinganishwa na wanawake na wasichana imepungua kwa kiasi kikubwa.
Again, men and boys, the adherence rates to antiretroviral drugs is quite low as compared to women and girls. And although HIV is more prevalent among women and girls, we lose more men.
Kutokana na hayo, wazazi na walezi wamehimizwa kuwa na elimu ya ueneaji wa magonjwa hayo ili kuwapa uchaguzi zote zinazopatikana ili wanapofanya uamuzi wa kihisia wawe na ufahamu wa athari za maisha. Ingawa nchi imepiga hatua katika kukomeza maambukizi ya HIV kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, Daktari Laibon alibainisha mwaka 2022 takriban watoto 4,000 walipata virusi hivyo.
That although we have made progress in the elimination of mother-to-child transmission of HIV, we are still having a challenge. In 2022, we had almost 4,400 children who acquired HIV from their mothers. And that's a really big challenge for this country.
Daktari Laibon anatoa wito kwa ushirikiano kati ya akina mama wajawazito walio na virusi, madaktari na jamii ili kuondoa unyanyasaji na unyanyapaa unaowazuia kupata madawa.